Vunja moyo kutoka Garissa. Tunaanza na taarifa inayofungamana na usajili wa wapiga kura ambapo Wakenya ambao walikuwa hawajajisajili kama wapiga kura wana nafasi ya kufanya hivyo baada ya jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita kuongeza muda wa shughuli ya usajili wa halaiki kwa siku 3 zaidi. Jaji Mwita ametoa uamuzi huo baada ya mwanaharakati Okiya Omtatah kuwasilisha hoja mahakamani kuwa kusimamishwa kwa usajili tarehe 14 mwezi huu kungekiuka katiba ambayo inaratibu kuwa usajili unapaswa kusimamishwa miezi 2 kabla ya uchaguzi mkuu. Mnamo Jumanne, Jaji Mwita aliizuia IEBC kusimamisha usajili kwa siku 2 hadi leo ambapo ametoa uamuzi kuwa usajili uendelee hadi Jumapili tarehe 19 mwezi huu saa 12 jioni. Wakenya wameeleza hisia zao kuhusu uamuzi huu.
Hereby directed to continue with mass voter registration up to 19th of February 2017 at 6 p.m., after which it shall stand closed. Each party do bear their own costs.
Serikali ingesuppose hata ongeza hata 2 weeks. 2 weeks kama ingekuwa mzuri.
Kufika wanatuambia betri haifanyi, wakabadilisha, bado haikufanya. Ilibidi tutoe pesa yangu na mwenzangu tukachanga, tukapatia watu wakaenda the other side. Pia huko tukapata ifanyi, tukawachukua Nakuru West.
Naam, ni maoni ya Wakenya hapo baada ya jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita kutoa uamuzi kuhusiana na kuongezwa muda wa usajili wa halaiki, lakini pia ameweza kueleza kuwa kama mawakili wa IEBC walivyoeleza ni kuwa usajili utaendelea katika maeneo bunge hata baada ya shughuli ya kuwasajili wapiga kura kwa halaiki utakapofungwa siku ya Jumapili mwendo wa saa 12 jioni. Kwingineko ama tukisalia katika masuala hayo hayo ya usajili wa wapiga kura, huku mahakama ikiongeza siku 3 zaidi za usajili wa kura, madai yameanza kuzuka ya baadhi wagombezi kuanza tabia ya kuwasafirisha wapiga kura waliosajiliwa kuhamisha kura hizo hadi katika maeneo mengine ya usajili. Haya yaliripotiwa katika wadi ya Sega mjini.